Kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mwindi wa wekundu wa Msimbazi, Simba. Kwa mashangu.
Poa ndugu yangu.
Mungu anasaidia.
Ila na jazba rafiki yangu na hasira za kutosha.
Hasira hizo zinasababishwa na nini? Mchezo au kuna vingine nyuma ya mchezo?
Hasira za kupelekwa mechi tarehe 25. Unajua mwandishi, hizi busara busara kila wakati, busara busara, tumeshakuwa mbuzi wa kafara wa hizi busara sisi Simba
Kuna hizi busara. Nyinyi ndio mmekuwa wahanga wakubwa
sana mwandishi. Unajua mwandishi, tuzungumzie uhalisia wa mpira. Unajua tarehe 8 mechi ilivyoahirishwa kulikuwa na misingi na sababu zake.
za mechi kuahirishwa ile ya kwanza.
Mechi cha kwanza hatukuruhusiwa kufanya mazoezi, ni ukiukaji wa kanuni. Baada ya hapo TFF ikaahirisha mechi na kusema sababu kuwa kwamba kulikuwa na sheria za rushwa na uvunjaji wa amani.
Wa amani.
Tukazielewa kama watu wa mpira. Lakini mwandishi, baada ya hapo Yanga wakaenda kasi
Kudai alama zao tatu.
kudai alama 3, na kule walikoenda waliambiwa shauri lote lile ya tarehe 8 kwamba Simba walienda kufanya mazoezi wakazuiliwa, na yote hayo waliambiwa kasi. Lakini kasi wakaona shirikisho la mpira wa miguu wako sahihi na maamuzi waliochukua ni sahihi, wakarudishwa, nendeni pale pale mlikotoka, waanze nyumbani.
Waanze nyumbani.
Sasa leo hao hao utopolo ambao mimi nasema ni wahuni, anawaambia TFF hawako sahihi. Hawako sahihi kivipi? Kwamba sisi hatuchezi tarehe 15. Kwa sababu baadaye shauri kutoka kasi ikarudishwa, TFF wakapanga tarehe nyingine na bodi ya ligi. Wakati tarehe ilivyopangwa wao wakasema hatuchezi. Je, baada ya hapo mkasema kwamba sisi sijui hao kwanza tarehe isogezwe mbele ya mchezo wa tarehe 15, baada ya mkasema kwamba hao viongozi wajiuzuru. Ni kama Yanga kama nani katika nchi hii?
Kwa kile ambacho alichokuwa nakililia.
Mna madaraka gani kwamba leo nie mnaambia viongozi wa TFF na bodi ya ligi ivunjwe na watu wajiuzuru? Sio nie mliwateua hao. Hii ni mamlaka, mheshimu mamlaka. Sasa wao leo wanasema kwamba watu wa TFF na bodi ya ligi wajiuzuru, waachie ngazi na ivunjwe. Kwa nini hawakuambia watu wa kasi? Kule kasi si walienda na walipewa kila kitu, waliambiwa.
Walienda kasi na wakashinda.
Kwa nini leo wao hawashinikizi kasi nao wajiuzuru? Je, uwezo huo wanao? Wanawabaisha tu hao TFF. Na TFF nasema wanababaika na nani zao Yanga, yani kama wanaogopa.
Au power ya Yanga ni kubwa kuliko TFF.
Ndio maana mwandishi nasema timu katika ligi 16 zote ni sawa. Leo hamwezi mkakaa mkaigopa timu moja. Ndio maana nasema kila wakati inapotokea mambo ya busara, sisi Simba
Na kochi.
tunakuwa chini. Umeona bwana? Tunakuwa mbuzi wa kafara kila wakati. Lakini Yanga waseme kitu, wanasikilizwa, na hii sisi hatutaki.
Na hili nyie hamtaki hata 25.
Hatutaki. Na hiyo tarehe 25 iliyopangwa kwamba hii mechi imepangwa kwa misingi gani? Kwa sababu tarehe 8 sawa, mimi nakubali kwamba kulikuwa na sababu walizotoa TFF zilitoka.
Sababu zilitoka.
Je, katika mchezo wa tarehe 15 sababu ni zipi mpaka isogezwe mpaka iwe tarehe 25? Hamna sababu. Na leo mwandishi, Yanga waliitwa na serikali baada ya sakata la tarehe 8, waliitwa na serikali hiyo hiyo ya Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wa habari na michezo.
Tarehe 8.
Hawakukubaliana, hawakutaka busara, hawakutaka busara.
Hakutaka busara.
Naomba unielewe, hawakutaka busara. Lakini leo mama tumeona picha Kwamba mama akawaita wote viongozi wa Simba na Yanga.
Wote
Sasa kwa nini busara, ndio hayo inaongea. Kwa nini busara iwe sisi tuwe tunasikiliza kila wakati busara tuwe, yani sisi tukubali busara?
na Mwindi kwenye ripoti hii na nyinyi mnahitaji uchunguzi.
Na mwandishi, naomba niongee kwamba sisi tuliziona picha tu, hatujui kilichoongelewa, na sheria inasema kwamba serikali haitakiwi kuingilia masuala ya michezo ya soka. Hatujui kilichoongelewa. Statement ya viongozi wetu hatujapata mpaka leo kwamba wako kimya.
Viongozi wako kimya.
Je, tarehe 25 pamekaa vipi kutokana na hayo hayo na hayo? Na mheshimiwa Rais pia hajazungumza lolote kuhusu sakata hili.
Katulia.
Mheshimiwa hajatoa hata statement moja kwamba labda bodi ya ligi ndio imetoa tarehe. Ni hao hao. Alafu hao hao waliotoa tarehe wamejiuzuru na wengine wameachia ngazi.
Mmechanga.
Sasa hatuelewi. Leo unatoa tarehe, ni hao hao mnatoa tarehe, mnasikiliza utopolo, alafu mnajiuzuru na kuachia ngazi.
Changamoto.
Hatuelewi, hatuelewi kabisa.
Bado kuna maswali mengi mnajiuliza sana.
Yani hatujui, viongozi wetu hajatoa tamko. Na sisi washabiki na wanachama tuna haki ya kujua kwamba je, msimamo wetu ni upi toka Ijumaa kikao hiyo kilichofanyika mpaka leo hii hatuna taarifa zozote. Taarifa ya Simba ya mwisho ilitoka kwamba tunacheza mchezo wa tarehe 15, zaidi ya hapo hatutacheza na hatutambui mchezo wa tarehe yoyote yule.
Mchezo huu.
Sasa mimi kama mwanachama na mshabiki wa Simba, sisi tuna haki kupata taarifa kwa viongozi, na sisi mimi kama mimi binafsi nasema tusicheze mechi tarehe 25.
Mechi ya tarehe 23 tunageuza kibao sasa.
Tusicheze, maana tumechoka. Yani Yanga wanachosema wasikilizwe kwa nini wao kama nani katika nchi hii? Hata sisi tuna status zetu, hata sisi tuna nembo yetu ya Simba, ni timu kubwa. Hatuwezi tukakaa kila wakati tukawa chini ya utopolo.
Chini ya Young Africans.
Hii ni sasa kwamba tuko chini ya utopolo na hii sisi hatutaki.
Safari hii masuala ya unyonge basi.
Bas mimi nasema hivi mwandishi, mimi niko radhi na nitafurahi Yanga wapewe pointi 3 tarehe 25.
Yanga.
Wapewe pointi 3 tarehe 25, wachukue ubingwa. Kuliko leo mimi nicheze tarehe 25 niende uwanja wa Taifa kwa kinyonge. Sitaki
Kwa hiyo hii hata kama viongozi wakubali kucheza itakuwa ni kwa unyonge kwa washabiki wa Simba Sport Club.
unyonge, unyonge kabisa. Kwa maoni yangu mimi kama mshabiki na mwanachama, mimi sikubaliani kucheza mchezo wa tarehe 25, na nawasihi viongozi tuwe ya msimamo. Sisi ni timu kubwa pia, tusiendeshwe yani mtu akisema hivi haya tunakubali hivi tunakubali. Hapana, hiyo haipo.
Hiyo haipo.
Point yangu tarehe 15 mchezo mairisho kwa misingi ambayo haieleweki. Kwa hiyo hamna chochote.
Ripoti haijatoka kuahirisha mchezo ule.
Tumeambiwa tu busara busara, hatutaki hizo busara. Kila kitu kinakuwa na kikomo chake. Tumefika kikomo. Sasa wao kama wameamua kucheza tarehe 25 basi waende viongozi.
Ulimsikia miongoni mwa wachambuzi Hans Rafael alisema kile ambacho alichokuwa anakipigania Young Africans ni kwa maslahi ya soka letu kwa ujumla na Simba akiwemo.
Mwandishi, mimi nikuulize wewe kama mwandishi, hayo aliyozungumza huyu chawa huyu ni chawa huyu, paka kodi ya nyumba analipiwa huyu Hans Rafael huyu, paka kodi ya nyumba analipiwa na Young Africans.
Huyu na nani?
Sasa mwandishi leo fikiria kwamba anachoongea ni utumbo. Ni mtu sio mchambuzi nakwambia huyu.
Hamna ukweli ndani yake.
Hamna ukweli wowote. Hamna ukweli wowote. Ndio maana nakwambia huyu ni chawa.
Anavutia upande wake.
Anavutia upande wake, anavutia ugali wake.
Kwa kile ambacho alichokuwa anakipigania Young Africans ni kwa maslahi yao wenyewe kama wenyewe.
Ndio manake. Ndio manake. Leo nimesoma kwenye taarifa leo hii kwamba Yanga wanasema kwamba CRDB Confederation Cup, zawadi ya ubingwa ni milioni 200. Timu karibu 8 wamepinga za ligi kuu. Leo hii Zakazi amepinga, Coastal Union wamepinga, timu zaidi ya 6-8 wamepinga kwamba hiyo zawadi tunayojua sisi ni milioni 50, milioni 200.
Sio hiyo milioni 200.
Sasa si unaona walivyokuwa matapeli hao? Hao ni matapeli Yanga hao.
Wana utapeli.
Wana utapeli
Kwa wameongeza milioni 50.
150, sio 50, 150. Kwa sababu wamesema kwamba ni milioni 50, leo inakuwaje Yanga wanatangaza ni milioni 200 zawadi ya CRDB?
CRDB ni fedha kubwa yani.
Wahuni hao. Sio watu wa mpira hao.
Wanaharibu mpira wetu.
Mimi nasema hivi, huyu msemaji wao hana adabu.
Kijana mdogo Ali Shaban Kamwe.
Mimi nasema ajifunze kwa babake mzazi. Mimi namjua sana babake, mtu wa hekima sana. Mzee Shabani namjua vizuri na huwa tunakutana sana na ni mtu wa hekima sana, ajifunze kwa babake.
Ali Shaban Kamwe katereza
Namtumia ujumbe huu, ajifunze, ajue jinsi ya kauli kutoa, asiwe mropokaji wa ovyo ovyo.
au kwenye zile kauli zake nyuma kulikuwa kuna watu, ndio maana alikuwa anajiamini kiasi hicho.
Inawezekana mwandishi hiyo, mimi nakubali. Unajua mwandishi siku ile alikuwa anajiamini kwamba wajiuzulu na nini, kilionekana kwamba hiyo kitu kimeshapangwa, kwa sababu mtu hawezi kujiamini kiasi hicho. Na kweli yakatokea alichoongea, yametokea.
Alichoongea yote
Mechi imesogezwa mbele, wengine wamejiuzuru, wengine wamesimamishwa, yametokea yote. Ndio maana nasema 85% Yanga wamemfanyikiwa katika hilo. Sasa sisi Simba tusiwe wanyonge, tusiwe kila kitu ndio ndio ndio, huu muda sasa hamna.
sio muda tena wa kukubali.
Hamna, sio muda wa kubali. Ndio maana nasema sisi, mimi maoni yangu kama mshabiki na mwanachama kwamba mimi niko radhi na nitafurahi wachukue Utopolo ubingwa na pointi 3 wapewe, lakini tusicheze, tusingize timu ionekane kwamba sisi pia tunayo sisi Simba, eh?
Wapewe za pesa, siingize timu. Ila kuna alama pale kukatwa. Pengine ukimya wa viongozi unaashiria nini? Kila kiongozi akiulizwa na lukaluka juu ya mchezo wa tarehe 25.
Na kingine hiyo, baada ya uchaguzi na wasihi sana, na ni ujumbe mzito na watumia au watu wa TFF na bodi ya ligi kwamba bana, yani sisi washabiki na hiyo tuna msimamo safari hii kwamba kama Yanga, kama hao Utopolo nyuma mwiko wamekubaliwa kudhamini timu zaidi ya 8, sisi Simba hatuko tayari kucheza.
Kama udhamini unaendelea.
Hatuko tayari kucheza.
Sasa hivi ni sheria zifuatwe.
Unajua mwandishi, tulisema ubaya ubwela. Wao walidhamini timu 8 na sisi tulijua tufanye nini. Tuko wazi.
Mlijua mpite wapi?
Sisi tupite njia gani? Nyie si mlitaka kudhamini timu 8, basi na sisi tutumie njia zetu. Lakini msiwe mnalalamika nyie wakati mnadhamini timu 8, mbona miaka mitatu yote mmechukua ubingwa? Sasa leo wakati sisi tunapita njia zingine, mnalalamika. Msilalamike, kaeni kimya, watulie.
Watulie. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela uingie, sio litaka wenyewe. Ndio maana narudia kwamba next season sisi hatutaki hilo swala la timu 8 kudhaminiwa. Hamna hiyo kitu dunia nzima mwandishi.
Udhamini wa vilabu 8
Mwandishi, labda wewe una taaluma ya mpira, nikuulize katika, nipe mfano tu moja. Je, katika dunia kuna mdhamini anadhamini timu zaidi ya moja katika dunia?
sehemu moja hapana.
Ni kwetu tu hapo Tanzania. Ndio maana mwisho inakuwa kwamba ligi ya ndani wanapiga watu goli 5, goli 6, wanaishia makundi. Ndio hayo yanayoendelea.
Yanayoendelea sasa.
Lakini mpaka kocha wao alishakiri kwamba sipati ushindani, hao wana madudu mengi, mwandishi Yanga. Ndio maana mpira wetu hautakuwa hiyo nafasi ya 4, tutakuja kuporomoka na mambo hayo hayo.
Kwa nini nafasi ya 4 ndio?
Unajua mwandishi, sheria inasema serikali, hata serikali, nikupe mfano kwamba Kenya kuna wakati serikali iliingilia masuala ya michezo na CAF ikawafungia kutoshiriki michezo ya kimataifa kwa miaka hii miwili. Kwa hiyo hata sisi tujiangalie sana na hilo kwamba sisi leo Enda CAF. Nikueleze mwandishi, usikilize, unisikilize vizuri.
Nakusikiliza kwa makini hapa.
Tukiamua sisi kwenda CAF kudai haki zaidi ya hiyo mchezo ambayo imepangwa tarehe 25, tukiamua tutafungiwa.
Mashabiki wa Simba kutokana na hichi ambacho kilichoamuliwa,
Tukisema kwamba leo serikali iliingilia, tutafungiwa. Washabiki na wanachama na Watanzania wakae wakijua hilo kwamba tutafungiwa.
tukipeleka juu haya maswala
Na sisi hatutaki hayo. Na Simba yenyewe ni timu kubwa. Sisi mashindano ya kimataifa tumeipeperusha vizuri bendera ya taifa letu. Kwa hiyo hatutaki mambo hayo. Cha msingi tusingize timu tarehe 25.
basi.
Mimi nimemaliza.
Okay, shukrani.
Asante sana.